Nilijua hawezi kuishi na mimi, hawezi kuishi bila ya mimi. Wewe afadhali vumilia, vumilia mpaka ukiona amekufika hapa, mpe kamoya kakuu. Kama huamini waulize walioata wakaregelea, mateso yatakaokuwa baadaye huwa makubwa kushinda yale ya mwanzo. Huweza ikatokea ikawa pengine ni adabu kwake, lakini wanawake wengi ukimuata ukimregelea hurudi akaonena, niliwaambia hawezi ule kwenda mahala. Subutu, hichi chuma kipate wapi chuma kama hichi? Imekuwa chuma kama hicho hakipatikani. Hakuna chuma kisichopatikana siku hizi. Kwanza wazuri uzaliwa zaidi. Kwa hiyo wewe fikiria, fikiria. Wakati ukiamua kwamba umtwange talaka, mwambie bana, angalia mimi fimbo yangu ya mzuka, na fimbo ya mzuka huwa ni hiyo hiyo moja tu. Nikisha kukuchapa nayo usirudi tena hapa, sijui nitaka maslahi, sijui nini, sijui nini, ndio imekwisha. Tengea kabla sijakupa talaka. Sasa ukimuata ule mwanamke pap, ile shock ya kuata akapata damu, si umemwata kwenye tahara akapata damu, tutamwambia amemaliza tahara ngapi? Moja. Amepata damu leo tarehe 1, kesho tarehe 2 ametahirika. Si tumesema hedhi yake yeye ni siku ngapi? Moja. Umemwata tarehe 1, tarehe 2 ametahirika. Tarehe 2 tunataka 15 days between hedhi mpaka hedhi, si ndio? Ikiwa alitahirika tarehe 2, ina maana hedhi ataipata tena tarehe ngapi? Toa 16 days. Tarehe ngapi? Wewe ukiwa mbali unipatabu. Tarehe ngapi? 17, si ndio? Tarehe 2 toa siku 15. Tarehe ngapi atakao kutahirika? 17. 17 akitahirika ina maana 18 atapata tena nini? Jamanini, mko na mimi? Unaona, mmewambia hedhi waingiao wanawake, lakini wanawake lau kaka ukawaeleza haya magumu zaidi kwao kushinda sisi wanaume. Na sisi hakuna hata mmoja yuwa hedhi nini. Hedhi ni siku moja, sawa? Amepata, umemwata tarehe 1, alikuwa na tahara yake miskini. Alfajiri umetoka msikitini ukia, we mwanamume utaniata lini wewe? Hela huniati mwanamume wewe, mmechoka na wewe. Na wewe pengine uko utokako siku hiyo umekorofishwa maskani kwenye kahawa, umekuya, au toka zako madubaha umekuya, ziko hapa pane, mmechoka hapa paliposikilia, basi mmekuata. He, ukimuata mwanamke akapata damu, sitomhesabu amemaliza tahara moja, amepata damu kesho tarehe 2 akatahirika, akaanza tahara mpaka tarehe 17. Tarehe 17 akapata ada, tarehe 18 atatahirika, ataingia tahara ya ngapi? Jamanini, baina shati munifahamu, baina ya hedhi mpaka hedhi yatakiwa siku 15. Ina maana hizo siku 15 lazima ziwe ni nini? Clear, hakuna hedhi hapo. Huku alipata tahara ya kwanza, mimi nimemwata tarehe 1, nikimwata alikuwa uko tahara, tahara ya ngapi ile? Tarehe ile tarehe 1 akapata hedhi, tarehe 2 akatahirika, ile tahara ya ngapi? Ya pili. Hupo huyu uko kwenye ya pili tu. Tarehe 2 mpaka tarehe 16 akapata tena ada, amemaliza tahara ngapi? 2. Tarehe 17 akipata ada, tarehe 18 akatahirika, ameingia tahara ngapi? Ya tatu. Engeza siku 15, 17 mpaka itakuwa mpaka 30, mpaka tarehe ngapi? 17, tupe siku 15 mpaka tarehe 2, si ndio? Tarehe 2 bwana, tarehe 2 bwana, 10 mwezi.
Ufanye 30. Siku zote ukifanya hesabu hufanye 29, wafanya 30. Siku zote ukifanya hesabu kimiezi wafanya 30. Ndio kuoni mimi kule nilikwambiaje, siku 15 za damu, siku 15 za nini? Hii tumeifanya hesabu kwamba mwezi una siku ngapi? 30. Mwezi siku zote ukifanya hesabu hufanyi ukionekana kwa 29 yale matokeo, lakini ifanya usipoonekana. Umenifahamu? Kwa hiyo tarehe 2 ina maana yeye akipata ada ashamaliza nini? Eda. Tupo? Ameketi tohara ngapi? Kwa mwezi mmoja na siku ngapi? Sasa wewe ndio kumwambia lazima ukae miezi mitatu. Miezi mitatu siku ngapi? Siku 90. He, hoyo angeolewa akapata na mimba na ikawa mimba tenga tenga. Wewe umweshe mtu tu miezi mitatu, miezi mitatu, na kumbe mwanamke alikuwa aweza kukaa siku 30 na ngapi? Hesabu tumeielewa hapa. Sasa lazima wewe shekhe ujue ule mtu ameatwa vipi. Kwanza tamko lile la talaka lilikuwa vipi, ameambiwaje, ambiwaje? Je, lile tamko la kubalika kuwa ni talaka? Sababu